Yeza, kama ndio na tune in sahii manzee, tuko na superstar Dawiz Havel ndani ya nyumba manzee, anasema Senyorita. Ule Senyorita ndio ulimpataga mwishowe ama?
Hapana.
Eh?
Ni mwingine.
Hey, kwani ni wangapi bwana?
Yeah. Ni wengi sana.
Hey. Jipige intro kwa watu wenye pengine ndio wanakusikia leo mara ya kwanza, wanashangaa huu ni nani mwenye nishamtambua na wewe wao hamtambui.
Okay, mi naitwa Dawiz Havel, Bad Boy Chinku, the male winning artist in Kenya kwa awards zenye zilifanyika E360 Awards March. Plus mi ni msanii ambaye tunafanya bidii sana, tunajaribu kutafuta kila opportunity ku make it to the international. Yeah.
Unasema you're taking music international.
Exactly.
Mazee umekuwa kwa industry for some time now.
Yeah, miaka moja, mwaka moja na nusu.
One and a half years.
Yeah. Yeah.
Yani 2020.
Yeah, 2020.
Hapo katikati.
Yeah, exactly.
Hatari sana. Ukilinganisha mziki kutoka time ulitoa Pesa na wakati umetoa Senyorita, umeona kuna difference gani kwa industry?
Okay, like kuna difference kubwa sana kwa sababu like ngoma zenye tulikuwa tunaimba wakati tunatoa Pesa hadi saizi tumetoa Siko Single zina change in terms of market, kurenjia. Like for example pia kuna hiyo wave, unaona? Kama saizi kuna wave ambayo ina trend sana ama imeshika sana ya afrobeat, unaona? So like saizi ngoma zenye tunafanya ni afropop sana, afrobeat, kwa sababu hiyo ndo mafans wetu wanataka.
Wanadai, eh.
Yeah.
So nasema sahi na in terms of what you have to invest ndio kuwe na quality music, imechange kiaje?
Yeah. Imechange like work na madirectors wakubwa sana, maproducer wamekaa kwa game sana. Yani like pia marketing side imeimprove sana, management pia, like pia kunominatiwa kwa awards, like ni kuonyeshana kuna improvement kubwa sana.
Awards.
Yeah.
And in terms of just investment, for example ukilinganisha pesa uliinvest kwa Pesa na yenye umeinvest kwa Senyorita, wewe sijui kama unaweza tupatia the numbers tujue tu na tuone the difference between that time and this time.
Yeah, kuna difference kubwa sana. Like for example wakati tulikuwa tunaanza muziki, ngoma yangu ya kwanza tulitumia 30,000 kulipa director, kutafuta location za kushoot. Wakati sasa tunafanya Senyorita ilitubidi like tupe mafans kitu kubwa sana. Tukaenda Mombasa. So like kuna hiyo like cost za kwenda huko.
Hey. Mombasa, eh.
Yeah. So like tuliinvest pesa mingi sana. Plus you know wakati unainvest kwa muziki yako haufai kwenda bureau kwa sababu mafans wana expect kitu kubwa sana.
Unexpected juu,
So inabidi project yenye utafanya ukuwe umeinvest more. Maybe unaweza invest in terms of collabo. Maybe kama in terms of collabo kumarket sana ndo like venye ndo like ngoma umetoa hit sana, writing za video. Yeah.
Hatari sana. Talking of collab, kuna mziki ambao umepiga na Magix Enga bana, mbona video yake haijatoka bado?
Video itatoka soon, like before August election video itakuwa imetoka kali sana.
Mshaiwakia ona ma?
Ndo tuko kwa hiyo process ya kudiscuss video, like kwa sababu you know kwa mziki kuna kongo pia na makubaliano.
Ile ku understanding each other, yeah.
Yeah, yeah, agreement. So like tukakubaliana na management yangu na management ya Magix Enga, by ifike August tuko tumetoa ngoma kali.
Tumetoa shughuli. So nasema before tupige kura tuko tumepata video chupa zaidi.
Yeah, exactly. Kali sana.
Hatari.
Sana.
Anyway, Fine and Sexy ilikuwa fiti.
Sana. Ilikuwa na like mafans walipenda sana. Kulikuwa na comments nzuri sana za kuni encourage. Ilifanya nifurahie sana. Yeah.
Haya, hii award ulipewa E36.
E360 ya, yeah.
E360, sorry. E360. Namna gani hiyo award kulikuwa kunaenda vipi? Was it a voting process ama namna gani?
Okay. Ilikuwa a voting process.
So like nilikuwa nimenominatiwa kwa category ya Emerging Male Artist of the Year na nikashinda.
Of the year, yeah.
So like the voting, mafans walikuwa na vote. So like the more walikuwa wanaangalia, the more utavotiwa wewe ndio utakuwa mshindi. Yeah.
Ukashinda na ngapi?
Nilishinda na kura mingi. Nilikuwa na kura almost 3000 kwenda juu. Lakini kura moja ilikuwa ina take 10 bob. You see? So like yeah, 3000 times 10 ni yeah.
30.
So mafans walinivutia sana. Nikashukuru sana.
Mafans wako wako ready kuspend 10,000 on you.
Exactly. Ni love kubwa sana.
Ah. Hiyo ni hatari zaidi.
Sana.
Ndio maana naona unawatolea vitu mbichi mbichi.
Yeah, inabidi wakikufanyia kitu nzuri na wewe unawaambia asante sana.
Chukua hii mziki kali.
Exactly.
Haya, wacha tuingie tucheze game inaitwa Never Have I Ever. Alafu tukimaliza tuweze kuongelea Siko Single na uniambie ni nani amekutoa kwa soko.
Exactly.
Haya, wanasema never have I ever left the country.
I have.
Ukaenda wapi?
Tanzania. Nimeenda Tanzania.
Ah.
Yeah.
Ukafanya shughuli zako huko?
Yeah. Tulikuwa na media tour na pia tunarudi next week tuko Tanzania.
Uko Tanzania.
Yeah, tunafanya media tour ya hii Siko Single.
Siko Single.
Yeah.
Haya, never have I ever cried in public in front of a class, teachers, family or friends.
Mimi ni mwanaume nitalia. Nitalia aje?
Na wakikucharaza.
Sijai. Sijailia.
Haya, mwalimu akikupiga hii kitu. Nyinyi ndio mlikuwa mnakausha viboko mko high school.
Sijai.
Piga bat umekasirika, umejaa ngori.
Umejaa, ulikuwa unapigwa like tu.
Unaweka mkono.
Yeah, hata wasichana hawakuwa wanalia.
So wasichana wasipolia unasema si wanaume hatuwezi lia.
Aya, hatuwezi lia. Unaweza
Mimi naweza nikalia mimi. Mimi wanipige hivi kiboko, ningelia. Anyway, never have I ever lied for the sake of a greater good or to protect someone.
yeah. Yeah, nishaidanganyana. Yeah, ni kawaida. Sometimes tunaambiana lazima udanganyane, like it's a normal, unaona?
So venye just the way unadanganyanga wasichana.
Exactly. Yeah.
Eh?
You know, tunaambiana the sweetest relationships, they are kept on lies. So unaona? Yeah.
So relationship yako nasema sasa hivi iko on lies.
Yeah, ukitaka relationship yako ikue tamu sana, shinda ukidanganyana. Like kesho anakuuliza jana ulikuwa wapi? Unajua kwenye ulikuwa. Lakini unamwambia nilikuwa kazi.
Unadanganya.
Unaona? Kwa sababu ukimwambia ukweli atakuacha. So, exactly.
Atakuacha. Uko na ukweli pale. Haya, wanauliza never have I ever been mugged.
Hapana,
Hujapigwa tisa?
sijaipigwa.
Mungu wangu, unaishi wapi kule hujapigwa ngeta bana?
Yeah. Ruaka. Ruaka. Sijaipigwa.
Haya basi, na hapa sijui mbona kuna strokes nyingi. Never have I ever been scared to approach a girl, lady, man. Ndio maana unasema kuna strokes nyingi hapa. I don't know kama tumeanza kuwa inclusive, tumekuwa na a lot of inclusivity kwa show.
Ready man ni dembo ama gay ama.
As in, like girl stroke lady stroke man.
Yeah, nishai ogopa.
Ku approach stroke man.
Yeah, exact.
Ku approach a lady, you know, I'm kidding.
Kwa sababu unaweza ona msichana fulani maybe amekuzidi in everything, unaona? Ako na gari, we una, unaona? Ni mrembo kushinda, unaona?
Hey, msichana ni mrembo kushinda aje? Okay, wasichana kwa warembo. Lakini mrembo kushinda ex wako.
Unaona? Exactly. So like unaona maybe anaweza kuwa na standard za juu sana kuliko zako. So like unamuogopa tu kumkuta.
Sasa wewe superstar, wewe mwenye unaenda unashoot video zako Mombasa, unatoka unaenda interview Tanzania, unakuja kuogopa msichana hivi.
Like ilikuwa kitambo fulani. Lakini saizi siwezi ogopa.
Sasa unasema gari yako ni kubwa kuliko ya wasichana wote.
Anyway, tumalize tukiongelea Niko Single. Does it mean you're off the streets? Umeoga ukaingia soko na ukachukuliwa ama namna gani?
Hapana, Siko Single tumeifanya na Control Boy. Ni ngoma kali sana.
Control Boy namtambua.
Sana. Big up to Control Boy, yeah.
Big up ule kijana anajua mambo yake.
Sana.
Another guy, yeah.
So like tulikuwa nimeingia studio hivi, yeah. Sasa yeah, yeah.
Uko hapo sasa hapo, eh.
Nimeingia studio hivi. Producer akaniambia, kuna instrumentals iko hapa hivi, so kwa hivyo akaniambia so like tulikuwa tumeplan tunafanya ngoma ingine, lakini wakati tumefika akaniwekea hiyo beat. Wakati nasikiza beat nikaanza kusema somebody call 911, aliyenipenda lini achao. Producer akisikia hiyo mistari akasema like yeah,
Akasema hiyo hook ni hatari. Bring it on.
tukairecord. Sasa ndo like vibe ilikuwa inakuja like Siko Single.
Unasikia tu pole pole.
Yeah. Watu wengi wako yani like wamepitia hiyo phrase ya siko single. So wanapendana. Nikapigia my nigga Control Boy, akakam through, tukafanya video kali sana. Na ngoma inasumbua huko mitaani sana.
Watu hawatulii.
Hawatulii.
Unasema hata sasa wasichana wanasema wewe mbona uko single sasa na tulidhani wewe utakuwa wetu.
Mimi unajua
Wachia tu hapo. The more I explain, the more naanza kugundua hapana kuna mambo niambie. Anyway, ambia watu penye wanakupata online, tunataka kusikiza Siko Single right about now on this show.
Yeah, unaweza kunipata kwa Facebook, YouTube, kwa Instagram. Unaweza pia kunisubscribe at Dawiz Havil. Kila social media platform at Dawiz Havil. Love you so much, my fans.
Yeah. Anasema hayuko single but he's ready to mingle. Dawiz Havil ndani ya Entertainment Friday. Drop the bars.
Bad boy. Bad boy Chinku.
A Control Boy tena.
Brainwash by the beat.
Tell me, tell me, tell me mama, hivi unatoka mtaa gani? Ninakupenda sitadanganya, nikinyamaza sio sawa. Unavokata dada we, unataka nikuite nani? Kwako nimedata dada we, you're my sweetie baby, call me honey. Oh, mapenzi inafanya nikuelezi,
Tunakutaka kishenzi, usifanye nijifiche Wa, wa,
my baby. Somebody call 911, aliyenipenda aliniacha. Sa nimepata my lover, penzi ni tamu namfuata. Oh, mimi siko single, nimepata mrembo. Mimi siko single, siko single,
nimepata mrembo na ni msimpo, na ni msimpo.
Give me your love I've never seen before. Ukinipatia nitachukua. She call me to my life with a different vibe. Give me cold pani, let me take all mine. Mapenzi ni hisia, sikununua.
Oh, na, na, na.
Oh, mapenzi
inafanya nikuelezi,
tunakutaka kishenzi,
usifanye nijifiche my baby. Wa, wa, wa.
Somebody call 911, aliyenipenda aliniacha. Oh, sa nimepata my lover, penzi ni tamu namfuata. Oh, mimi siko single, siko single, nimepata mrembo na kadimpo. Mimi siko single, siko single,
nimepata mrembo na ni msimpo. Woyoi. Mimi
siko single, siko single,
siko single,
nimepata mrembo na kadimpo.
Na kadimpo, kadimpo.
Mimi siko single, siko single,
nimepata
mrembo na ni msimpo.
Tell me, tell me, tell me mama, hivi unatoka Ninakupenda sitadanganya,
mtaa gani? Nikinyamaza sio sawa.
By the beat.